Zake. Tunaomba atuchagulie wajumbe ambao hawatakuwa wapigaji. Afrika Mashariki Simba inaongoza kuwa na watu wapigaji. Siko na usajili, siko na huduma mbalimbali za timu ya Simba. Tunaongoza kwa upigaji. Unaweza ukapewa mchezaji ukasifiwa, wewe mchezaji ukaambiwa mchezaji ana sifa hii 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 hii. Yaani unatoka na kichwa fulani, lakini uwanjani ni kitu tofauti. Unajua kabisa hapa imepigwa hela, watu wamejipumzisha. Kwa hiyo nimuombe mwekezaji Bwana Mohamed Dewji kwa moyo aliokuwa nao safi, basi atuchagulie wajumbe ambao watakuwa wasafi, wajumbe ambao hawatokuwa na makando kando, wajumbe ambao hawajawahi kuwa na kashfa za upigaji. Atakuwa ametusaidia sana Simba ili tuweze kuanza upya. Huu ni wakati wetu wa kuanza upya, pasi na kumwangalia nani kashindwa, nani katuangusha, nani hajatuangusha. Tuanze upya kwa pamoja, kwa sababu naamini kurejea kwake Mohamed Dewji na kumrejesha Salim Try Again na pamoja na wajumbe wengine kwa upande wa wanachama ambao tuliwachagua, tunaweza tukaleta mabadiliko kwenye klabu yetu ya Simba. Hilo ndio kubwa nimekuja kuwaambia Watanzania na mashabiki wa Simba. Tuache maneno, tuache kumnyoshea vidole Salim Try Again. Sasa hivi nimemwambia Salim, yoyote mwingine atakayekunyoshea vidole chukua hatua za kisheria. Atakayezungumza maneno ya kebei chukua hatua za kisheria. Sasa asije akachukua hatua za kisheria alafu tena mashabiki wa Simba tukajitokeza tukasema oh, haiwezekani, huyo ni mshabiki wa Simba, mwanachama wa Simba, mbona umemchukulia hatua hivi na hivi? No, lazima tuwe na staha na maneno tunayotumia sisi. Lazima tuwe na subra. Mtu ametumia muda wake, ametumia pesa zake, ametumia hadi chembe theluthi ya mwisho Simba kuiletea mafanikio. Miaka mitano tunaserebuka, tunafurahia, kila mtu tunamwona Salim Try Again kama Mungu. Watu wanamsifia sifa za ajabu, lakini uliona katoka mbele kazungumza chochote? Anasema tu tumshukuru mwekezaji, tushukuru wachezaji wetu, tuwashukuru benchi la ufundi, basi. Sasa leo Simba inaingia kwenye mtihani, watu tunamnyoshea vidole na maneno machafu. Kweli mimi binafsi kupendezwa. Nguvu ninayo, uwezo ninao wa kufanya lolote kwa mwanachama yoyote atakayeinua mdomo kumdhihaki au kumnyoshea kidole Salim Try Again pamoja na mwekezaji Mohamed Dewji. Sitaki wanyosheni vidole watu mlozoea, lakini kuwanyoshea vidole watu ambao wana mchango na klabu hii, watu ambao wamewekeza akili zao na pesa kwenye klabu hii, sitavumilia. Nitachukua maamuzi, nije nilaumiwe na jamii, nionekane mimi ni mtu wa ajabu. Sitaki kuja kuonekana kituko kwenye jamii kwa maamuzi nitakayochukua. Kwa hiyo nawaomba tuwe na subira. Amekuja, ameshazungumza, amesema amemrejesha Salim Try Again, tusubiri. Kamrejesha Salim Try Again kwa nia yake, kwa maamuzi yake. Full stop. Ameweka bilioni 20, hajaweka, haikuhusu wachezaji. Kuna mchezaji anadai hela, hakuna dai. Wachezaji hawaendi kambini, wanaenda kambini. Wachezaji hawali vizuri, wanakula vizuri. Wachezaji hawasafiri, wanasafiri. Hatusajili, tunasajili. Wewe ni nani una question bilioni 20? Leo tukimuuliza Mo pesa alizotumia kwa klabu ya Simba, how much? Kuna mwanachama wote anaweza akatokeza akachangia. Wako wengine wanaibua midahalo X kule, wanasema still tumtoe mwekezaji Simba iendeshwe na wanachama. Hiyo ada ya wanachama kulipa tu ni mtihani. Kulipa kwa wakati ni mtihani. Ada ya wanachama. Kuna wanachama wanaongea mishipa inayosimama, muulize hebu tuone kadi yako, wewe ni active. Unakuta miaka mitano hajalipia kadi yake, lakini mshipa unamsimama, toka, tutaendesha wenyewe timu. Jamani, kuendesha timu sio kwapa. Kuendesha timu sio kwapa, useme unaliinua unalifunga. Timu inahitaji pesa. Tazama wenzetu Dar es Salaam Young Africa. Mimi nakaa na engineer ananiambia pesa wanazotumia klabu ya Yanga ni kubwa. Timu kuisafirisha tu kwenda kutoka nchi moja kwenda nchi nyingine ni zaidi ya billions of money. Leo mtu mshabiki anatokeza kwa kusema aondoke Mo, tutaendesha wenyewe timu kwa pesa za wanachama. Kwa pesa ipi ya wanachama? Tuna 51% sijui, lakini bado wanachama ni wavivu kulipa tu kadi zao. Kwa lazima tuweke some respect. Na mpira niwaambie, ni mpira umebadilika sasa hivi. Football yani lazima uweke pesa. Mpira sasa hivi unahitaji vitu viwili, lazima uwe na watu ambao ni professional wanaojua mpira. Sisi Simba Afrika Mashariki, Simba ndio timu pekee ina watu professional ambao wanaojua mpira kama Salim Try Again. Anajulikana na FIFA, anajulikana duniani kwa taaluma, lakini pia ni professional, ni daktari PhD.
Anachoka, anachoka mwanangu, anachoka, anachoka.
Lakini kubwa zaidi hana dhiki. Salim sio mtu wa kuchukua milioni 500, ni mtu mkubwa na pesa. Hamjabahatika kwenda Oysterbay kuona anapoishi Salim Try Again, mngefunga midomo. Hasa nyinyi wanachama wenzangu wa Simba, mngefunga midomo. Unaweza ukakufuru anapoishi Salim Try Again, ukakufuru mtu mshipa unamsimama hana hata godoro, ana godoro limeshafunya si basi sinyaa kabisa hivi. Kwa hiyo naomba tuweke some respect kwa ndugu yangu, my brother Salim Try Again. Nilitaka niwe naye hapa lakini kuna jambo limejitokeza, nimwambia aendelee na shughuli zake. Lakini kubwa naomba tuweke some respect. Tusubiri usajili, tusubiri msimu ujao. Wewe ukiona una kiherehere, nenda kaishauri familia yako. Una familia na matatizo makubwa, nenda kaishauri familia yako. Nani awe kiongozi, nani asiwe kiongozi. Huwezi kutupangia Simba wewe. Kwa mchango wako, kwa ada yako, sijui shilingi 10,000, sijui 20,000, 30,000 unaolipia. Uje ufanye tu tufanye maamuzi. Unafanya maamuzi gani? Ada yenyewe mpaka tuwapigie promo kweli kweli ulipe. Yaani tufanye on ground activation, lipeni lipeni ndio unalipa. Itaweza kuhakikisha wachezaji wanakaa kwenye kambi. Wewe unaona wachezaji wana smile, wanaingia, wanatoka. Simba inahitaji akili yake, Simba inahitaji busara zake. Lakini pia nichukue nafasi pia kumuomba msamaha kwa niaba ya wanachama na mashabiki wa Simba, mwekezaji Mohamed Gulam Dewji, kwa maneno pia ambayo alikuwa anapokea kejeli, vibweka kutoka kwa mashabiki na wapenzi wa Simba. Nimuombe radhi sana, atuvumilie na atusamehe on behalf of them. All in all, Simba nguvu moja, tusubiri msimu unaokuja. Asanteni sana ndugu zangu.